Bila kuenda safari ya mbali na bila kulipa chochote. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba hizi mambo yote yenye nimesema ni kuhakikisha kwamba wananchi wamerudi makwao. Wale ambao walikuwa wametoroka kwa sababu ya kuogopa mambo ya usalama, mimi naomba kila mmoja sasa arudi. Usalama itakuwa sawa kwa sababu command center ya hiyo operation ya Mukogodo itakuwa hapa hapa Doldol. Haitakuwa sehemu nyingine, itafanyiwa hapa Doldol. Doldol ndio itakuwa headquarters ya kufanyia kazi kutoka hapa mpaka kule iingie mpaka huko Oldonyiro. Hii Doldol ndio itakuwa headquarters ya hiyo kazi. Kwa hivyo rudini nyumbani na mrudishe wale ambao hawakuwa shule warudi shule kutoka kesho. Kwa sehemu hii kwamba tunataka uongozi kuje karibu. Hao viongozi wenu hawajanipatia amani, Sara na timu yake hawajanipatia amani. Walisema we must operationalize the divisions kwa sehemu hii. Na juzi tulituma new DCCs wawili, ACC, sorry, ACCs kwa sehemu hii. ACC wa Lonyek, wapi Steve Biko? Sasa songea hapa. Huyu ni ACC wenu pia, pigia yeye makofi. Yeye anaongoza hii sub county. Na Bwana Mwangi Mwaniki, huyo ndio ACC wa Osupuko. ACC songea karibu hapa. Ulikuwa wapi kabla hujakuja hapa? Doldol. Sasa amekuja hapa anakuwa ACC wa Osupuko. Tuko na division mbili ambayo tumeoperationalize. Tutamaliza mambo mengine yote ambayo tulikubaliana na viongozi hapa. Hawa mtafanya kazi na hawa. Sasa mfanye mambo ya usalama iende juu, na pia pigana na pombe na bangi. Lakini pombe iko huku kweli? Iko pombe? Sitaki wanaume waongee, wamama ndio mimi naamini. Wamama, iko pombe? Hakuna eh? Iko na bangi huku? Ala, mko sawa? Kumbe huku ni kana ni bunduki peke yake. Hakuna pombe? So wanaume hapa wanafanya kazi vizuri? Sawa. Sehemu nyingine ni ama wamama ndio wanapiga? Wacha niulize customers, kuna pombe upande huu? Iko pombe, nimeona kuna pombe. Wacha kudanganya. Sasa mfanye kazi mzuri ya kupigana na pombe haramu, mambo ya bangi na kuhakikisha usalama umezidi kwa sehemu ya. Asanteni. Pia kwa sababu hamna gari hapa, nimeambiwa kuna challenges ya magari. Mko na police station tatu, mko na Posta na mko na Kimanjo yenye haina gari. Sasa tunapanga na IG maybe kwa wiki mbili tatu tutalete Posta, alafu kidogo kidogo tuweke hiyo ingine. Ya pili tumesema kwamba your sub county security team hawana gari. Huyo CPD wenu hana gari ya kufanyia response. Tutahakikisha kwa wiki moja tumemtafutia gari moja ndio isaidie mambo ya security kwa sehemu hii, ikuwe response ni mzuri kwa mambo ya security. Watu wa Laikipia North, tuko pamoja? Tumeelewana? Tumekubaliana? Mna support operation? Mna support bunduki iondolewe? Mko tayari kwa hiyo kazi? Bas, kama nyinyi mmesema na public participation imemaliza, nani huyo mwingine atakuja kuuliza maswali? Ati sijui NGO, sijui ni civil society. Kama yeye ni civil society, akuje baraza na nyinyi, akuje ongee na nyinyi, si namna hiyo? Tunaanza operation officially in the next few hours, na may peace reign in Laikipia North, may peace reign in Laikipia, may peace reign in the entire Rift Valley, may peace reign in Kenya. Tumekubaliana? Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, tuendelee na kazi. Nitarudi hapa kuja kuhakikisha kwamba in the next one month you are living in peace. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa ya kweli hii ni memorandum Sara alikuwa amenipatia huko ndani, lakini amesema wadosi yake lazima aone akisubmit hii memorandum ya mambo yenu ya sehemu hii ya maendeleo yenye tutakuja kuongea. Na wale waliuliza rais akuje hapa, rais atakuja. Atakosa namna gani? Nimwambie akuje haraka? Basi hiyo nitaambiana, imesemekana usipange ikuwe mbali, ikuwe hivi karibuni. Lakini rais atakuja mahali kuna kufikana. Si mimi nimalize hii haraka haraka ndio akuje haraka? Si namna hiyo? Hii ikiisha haraka, hiyo itakuwa rahisi. Asanteni sana. Kabla hatujaondoka sasa, Mwenye atafanya hiyo kazi ifanyike kuwe mzuri na ikuwe successful ni Inspector General ya Police, anaitwa Mr. Douglas Kanja. Huyu baada ya huyu hakuna polisi mwingine juu huko. Hiyo ni kusema kwa polisi yote kwa Kenya. Pigia yeye makofi. Ningependa wasalimie, aconfirm yenye nimesema na introduce polisi wote wako hapa pamoja na the brigadier wa defense mwenye ako hapa, ata introduce hao wote, alafu basi tutafungia hapa mkutano. Karibu IG.
Thank you very much, waziri wetu. Viongozi wote wale wako hapa, tukianza na mheshimiwa sehemu hii, Mheshimiwa Sarah Korere, Mama County, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, ule mheshimiwa wa Laikipia East, Regional Commissioner wetu na viongozi wote wa kutoka kule kwa National Government Administrative Officers, maofficers wote wale wako hapa, Bwana Masengeli, Deputy Inspector General of the Administration Police Service, na viongozi wale wengine wako hapa. Tuko na mkuu wa majeshi hapa ya upande huu ambao pia tutakuwa pamoja kwa this operation. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi hapa. Maofisa wa polisi wote wale wako hapa na maofisa wengine, wananchi, viongozi wa wananchi wale ambao wote muko hapa, hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja. Mimi ndio Inspector General wa National Police Service. Na niko hapa maana hapa kuna maneno, si ni kweli? Nimesikia kwamba watu wametoka hapa makwao, wamepelekwa mahali zingine, wamehamia mahali ingine. Sisi hatutaki namna hiyo. Sisi tunataka wananchi wakae kwao, si ni kweli? Na ndio sababu sisi tuko hapa kuona ya kwamba hiyo kitu inatendeka. Mimi yangu ni rahisi sana. Nyinyi mumetukubalia tukuje tufanye operation hapa? Mumekubalia sisi tutoe hiyo majambazi yote hapa? Mtaunga sisi mkono kwa hiyo? Sisi tutakuja hapa, hiyo jambazi yote na hiyo bunduki wako nazo na hiyo ng'ombe wameficha kule, hakuna ile tutabakisha huko. Maana sisi tuko na support yenu na nyinyi mtuunge mkono. Tutakuja sisi wote hapa kama vile waziri wetu amesema, tutalete vifaa zetu hapa. Mtu asianze kulia, ule ako kwa hiyo Rososi huko, ule ako kwa hiyo mlima ingine, hiyo anafichana mahali hiyo ingine, hapana lia kama sisi tunafika hapo. Maana sisi tutakutoa bio kwa bio, kama vile RC yetu amesema hapa, tutatimua kila mtu mpaka atoke kwa zidi kweli. Ile msitu tutaweka maofisa ya forest wakae huko, maofisa wa KWS wakae huko kuona ya kwamba baada ya sisi tumetoa jambazi zote, hakuna jambazi ingine anarudi. Kama namna gani? Tunaweka maofisa ya serikali wale watachunga msitu yetu, maofisa ya serikali ya KWS wale watachunga msitu wetu na wachunga wanyama wetu wapi? Upande ule, si ni kweli? Hiyo ndio ile jukumu sisi tuko nayo hapa. And in the next few hours, kama vile waziri amesema hapa, mtaona ile kitu itakuwa hapa. Hiyo ni kweli? Si tuko pamoja kwa hiyo? Kwa hivyo maofisa yetu wale wote mko hapa na wale wengine tutaleta hapa wafanye na watafanya kazi mzuri. Maofisa pia ya jeshi tutakuwa nao hapa, the Euro supporters, na tutaleta vifaa mingi, air support na kila kitu tuweze kung'oa wale jambazi baya ambao wanazuia wananchi wa sehemu hii wakae vizuri. Wajumbe, mimi nashukuru sana, ni kweli kabisa. Wajumbe wenu wamehakikisha kwamba hata sisi hatupati usingizi kama vile nyinyi hampati, hata sisi hatukuwa tunalala, maana simu inalia throughout. Na vile unasikia hata waziri aliulizwa na mama ni nani hao wanapiga simu mpaka usiku. Hata mimi yangu ilikuwa namna hiyo tu. So simu yangu pia inapigwa throughout, simu ya Masengeli inapigwa throughout, na sasa tukisonga mbele hiyo maneno ya simu kulia itakuwa imeisha, maana upande wetu tutakuwa tumemaliza na wananchi watakuwa wamerudi sehemu yao na wanakaa kwa amani. Mimi sina maneno ingine, nataka tumalizie hapa. Nyinyi mkae na amani, muwe na jioni njema, na mimi nataka kuhakikishia vile tumesema kwamba hiyo jambazi hakuna siku ingine watakuwa na huko. Ile sehemu ya Meru mpaka itakuwa na amani, Isiolo itakuwa na amani, hapa itakuwa na amani na sehemu zingine ya Kenya itakuwa na amani. Asanteni sana, muwe jioni njema. Asante sana. Thank you very much, Waziri.
Asante sana kwa siku ya leo.